Qala al-Imam as-Sadiq alayhi salatu wassalam, idha asbahta saiman falyasum sam'uka wa basaruka wa sha'ruka wa jilduka wa jami'i jawarihik, ay anil muharramati wa anil makruhati aidan. Imamu Jafar as-Sadiq anatuambia kwamba unapoamka ukiwa umenuia ya kwamba umefunga, basi yafunge masikio yako, yafunge macho yako, ifunge mikono yako, ifunge miguu yako, bali viungo vyako vyote vya mwili vifunge kutokana na mambo ya haramu na kutokana na mambo yanayowakera wengine, yanayowakera wenzako. Sio umefunga shekh, lakini wasikiliza vitu ambavyo ni vya haramu, wasikiliza uongo, wasikiliza miziki. Sio umefunga shekhe, waenda katika sehemu za anasa. Sio umefunga shekhe, waiba. Sio umefunga kazi kukodolea macho wake za watu. Idha asbahta saiman falyasum sam'uka wa basaruka wa sha'ruka wa jilduka wa jami'i jawarihik. Unapoamka ukiwa umefunga, basi viungo vyako vyote vifunge. Na hasa kwa kina mama tunakuta amefunga lakini kichwa kiko wazi, au kichwa amefunika kichwa chake mpaka katika shingo lake, lakini shingo liko nje na mikono iko nje. Ndugu zangu, hamna funga ya hivyo. Mwili wako wote inatakiwa uufunike usionekane, ndio utakuwa umetimiza funga yako. Viungo vyako vifunge kutokana na mambo ya haramu na mambo yanayokera. Hili ndilo jibu la imamu wa sita katika maimamu wa Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, Imamu Jafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.